Wabarakatuh. Asiye na watu wana Mungu. Kwa 96 Araf aliyotoka nayo Sheikh Shabani Pembe, atala Allahu baqaahu wa kathara amthala. Nifanye combination 96 Araf na 28 El-Fath, asiye na watu wana Mungu. Duniani wapo watu Mungu amewabariki, wana watu sana, lakini hawana Mungu. Na kuna watu wamebarikiwa, wana Mungu kisawasawa, hawana watu. Lakini kuna watu wamebarikiwa, wana Mungu na wana watu. Lakini asilimia kubwa hawa wenye Mungu na watu, watu hawa wamewapata kwa sababu ya Mungu. Hawakumpata Mungu kwa sababu ya watu. Bali walipata watu kwa sababu ya Mungu. Ukimjua Mungu, ukampenda Mungu, ukamuhitaji Mungu, ukamshika Mungu, utohamanika na chochote. Ukiamini kila lako kuna mahala unapolipushi lifike. Ukifikia hapo, lazima utaingia moja kwa moja katika 96 El-Araf. Walau anna ahla alqura nini amanu, moja, mbili, wattaqau. Majibu nini? La fatahna. Kaanza na lamu. Imani na kumwogopa Mungu. Hivi ni vitu vitatu, lakini hapa kimetajwa kimoja. Kuna alislamu walimanu walihsan. Uislamu, imani na ihsan. Uislamu ni matendo, lakini imani ni sifa, ihsani ni tabia. Hawa ambao wamefikia kuwa wameamini wakamuogopa Mungu, na Mungu anatoa tangazo, atawafungulia njia zote. Kuna mahala walikozaliwa 28 Fathi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Uzaliwe hapa ufike katika 96 Araf. Kwanza uzaliwe hapa. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye arsala rasulahu, aliyempeleka kwa watu, aliyemtuma hapa duniani mjumbe wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakavyoifanya, hatuko darasani. Amemtuma hali akibeba ujumbe wa kweli tupu, bilhaq, hali akiambatana na kweli tupu. Kulli, tafsiri zote mbili inakubali, imma faili yawe Mtume Muhammad, imma faili yawe Allah. Tafsiri maarufu liyudhhirahu ala dini kulli, ili huyo Mtume Muhammad akautangaze Uislamu kwa wana dini nyingine zote, lakini unaweza ukageuza liyudhhirahu ala dini kulli, ili Allah amtangaze huyo Muhammad. Dhamiri hii inarudi kwa Muhammad. Kamtuma Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad apate kumtangaza watu wamjue, wakimjua watamshika, watampenda, watamfuata. Watatokea wapi? 96, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati. Mtume afahamikwe, mtume apendwe, mtume ashikwe, na mwisho wa siku afuatwe. Akifuatwa Mtume Muhammad tumetoboa. Tukimfuata bwana mtume tushatoboa. Kwa maneno haya Sheikh Pembe 96 Araf, amanu wattaqau, nini kinafuata? La fatahna alaihim.
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Lakini shida tulionayo, hatujamshika kisawasawa Bwana Mtume Muhammad, hatujampenda kisawasawa Bwana Mtume Muhammad. Kweli katika ujumbe aliyouleta Bwana Mtume kutoka kwa Allah, tuswali, tufunge, lakini pia kuna ujumbe wa tabia. Tupendane, tuhurumiane, tusaidiane, na hizi zote ni katika alama za imani. Twapendana, twasaidiana, twashirikiana, twahurumiana. Hizi zote ni katika sifa katika imani.
Ishe mwalimu.
Kwa niwaombe, nianze na nilipo darasa letu la Siraji kwa Mwalimu Koba, tunafundisha Qur'an. 28 El-Fathi niliyoisoma ni Qur'ani, 96 aliyoisoma Shekhe Pembe ni Qur'ani. Tupendaneni darasani kwetu, tuhurumiane darasani kwetu. Tumekusikia Sharif Koba, tumenunua kitu kikaanza maneno maneno, na ukiona hivyo asili yake kuna shida kati yenu. Sitaki kueleza kisa cha safari ya kibiashara cha marafiki wawili, siku nyingine nitakisema. Mpemba na Mchaga waliwahi kutoka safari ya kibiashara. Mpemba na zigo, na, nani Mchaga, Mpemba na zigo la hela, lakini Mpemba ana kadi ya benki. Kwa hiyo kila mmoja anamuogopa mwenzie. Nitasema siku nyingine kisa hiki, kichukulia Wapemba wakwe zangu. Tunafundisha Qur'ani tupendane, na ndiyo msingi wa hicho mnachokitaka tutafika, kwa sababu walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna barakati. Acha uko mbele, moja katika baraka hizo mtajenga. Munajengaje kama hamjaamini? Kila mmoja anamuona mwenzie mwizi tu, kila mmoja anamuona mwenzake tatizo. Kwanza muamini kisawasawa kwamba neema hii imetujia sisi. Wallahi Mwenyezi Mungu atawajalia mtajenga. Toeni hayo makorokoro katika nyoyo, haipendezi nyoyo zetu zifanane na nywele zetu. Nywele nyeusi haijambo, nyoyo ziwe nyeupe. Liudhhirahu ala dini kulli, tuitangaze dini, tumtangaze Bwana Mtume Muhammad. Niliwahi kusema mahala pamoja, kila mmoja na mipango yake. Huyu dili zake ziko Maamuri, huyu dili zake zipo Kichangani, huyu dili zake zipo kule, mwingine yupo Vingunguti, mchinjaji kule, ndio uliokuwa nayo.
Ridhika wewe Israeli wa mbuzi. Tukija hapa tufanye kazi ya dini. Tandale hii Sheikh Pembe kasema kazaliwa Tandale, na mimi pia katika waliozaliwa Tandale. Nimezaliwa Tandale na Mungu kajalia hijira yangu moja tu, Tandale Temeke, Temeke yenyewe Tandika, Tandika yenyewe Tambukareli, Triple T. Zaliwa hapa, tumehama huku 1972 tunahama huku, nipo kwenye kibegi mdogo kabisa, ndo natoka huku Tandale. Babangu alikuwa anafanya kazi kiwanda cha kamba. Kwa hiyo Tandale hii sikuijua Tandale kwa sababu nimehama mdogo, lakini tunaisikia Tandale na kuiona Tandale leo. Tukiamini, tukamcha Allah, tukamshika Bwana Mtume Muhammad, Tandale itanyoka. Inawezekana ukaona ni jambo gumu. Nilisema siku moja Sayyiduna Umar na yeye huko nyuma alipitia baadhi ya ujana huo, tutumie lugha nyingine, usera. Lakini tazama alivyomshika Bwana Mtume Muhammad mpaka Qur'ani unaisoma inamzungumza yeye Sayyiduna Umar. Na sisi tukimshika Bwana Mtume tukaamini tukaenda sawa, itasoma Qur'ani kama alivyosoma Ustadhi Muhammad Haruna, utajihisi huyo mimi huyo kwa raha kwenye yale mazuri. Unaisikiliza ile laqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihuna. Angalia itifati, ufundi wa hali ya juu. Walaqad katabna, alafu ibadiya, akusema ibadina. Utatafuta kwa nini? Sio leo. Kumbe kuna uwezekano tukikaa sawa sawa dunia tutaitawala kama ambavyo tutakwenda kutawala hiyo ya pili inayokusudiwa, ambayo ardhi ya peponi. Tuta enjoy kule mambo yote. Chekoba kama hana biriani peponi ipo, sika ipo, rasti ipo. Unabisha? Wallahi wa billahi wa tallah, rasti ipo peponi. Unabisha? Ulikuwepo? Kwa sababu alichokisema Mwenyezi Mungu hakutaka kutaja kila kilichokuwa peponi, kaichukua moja tu kaweka pale pap, wala kumfiha ma, tosheka na ma. Hiyo ma inakusanya kila kitu mpaka juisi ya mabungo. Wala kumfiha ma, peponi kila kitu mutapata peponi, kila kile ambacho tashtahi anfusukum, lakini hamwezi kupata hiyo. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna. Ukishapata hiyo umetoka katika nini? Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaqi liyudhhirahu ala dini kulli. Tumtangaze mtume, tumshike mtume, tumpende mtume, hata kama watu watanuna mtume ni wa kwetu, lakini tunaanza chini. Huwezi kumfata usiyempenda. Kwanza tumpende, alafu inafata nini? Kumfuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraka.